Samehe kwanza, sauti yangu sio nzuri sana, nimetoka kupiga kelele, lakini yote kwa yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi imemalizika kwa wachezaji kutoka salama, lakini imepoteza. Ni matokeo ya mchezo. Mchezo wa mpira, mchezo wa mapungufu, tumefanya makosa, kosa moja limetugharimu, wenzetu wamelitumia, kwa tukaadhibiwa kwa kosa letu. Tuna kujipanga kwa mchezo mwingine ujao.
It was a tough game. We knew they were going to come fighting, and our objective today was to get the 3 points after dropping points in the first two games in the league. So today we had an objective, whether it rains, whether no rain, we had to win. We had to collect the maximum points. But we knew it wasn't going to be easy. They had to fight, the boys had to fight. And we give credit that today we managed to score one goal and we managed to keep a clean sheet, because in our last game we scored 3, but we still failed to collect the 3 points. So credit to the team for having kept a clean sheet. So I think we'll build on from this going into our next game. Well, we are yet to know the extent of the injuries. I think we'll wait for the doctor, for MRI, and that will determine how serious the injuries are. But we had to withdraw them just to preserve them, not to make the injuries worse. So hopefully, we hope and pray that they're not that serious. Well, I think in terms of personnel, in terms of personnel, Sydney is out. He had a knock, and also Lamin. Lamin had an injury in the last game. He was carrying an injury, so we couldn't reach them. They are going for treatment. That's why we made those changes. And then the only difference from the last game to this game is that we managed to keep a clean sheet today. I think in the last game, defense organization in terms of set pieces, we went to sleep. We conceded 2 goals from set pieces. So in today's game, it's a plus that we scored 1 and we managed to get 3 points.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.